Na now the current president wakati wa siasa na Mheshimiwa Nimrod, tulisema tutakumbuka wamama, tutakumbuka walio chini, tusaidiane tuweze kuwainua. Kufika hapa ni njia moja ya kuwainua nyinyi ambao mlitusaidia pia tukaweza kupanda, na tukasema hatutapanda peke yetu, tutaendelea kuwakumbuka, tutawaunganisha pamoja kama vikundi na tuweze kutoa fedha na misaada kidogo kidogo, ndio tuweze kuinua yule mama wa chini. Basi siwezi toka kwa hii jukwaa kabla sijaongelea mambo ya ukabila. Mimi nimeona yule jamaa ambaye tulivurusha katika bunge letu ametembea huku juzi juzi, ana incite watu ati amekuwa pale Sekuru. Nimeona wametembea pale mpaka wamekula vumbi, wamekula vumbi. Yeye alikuwa kiongozi ambaye ndio alikuwa deputy president. Anatembea kwa kiongozi mwingine pia alikuwa deputy president. Wanakula vumbi, wanaelekea kwa kijiji ambacho hakina maji, hakina stima, hakina mulika mwizi, ambacho ni kijiji ambacho kimewachiliwa. Na hao pia hawana nidhamu, wako na nguvu ya kutusi watu, ya kuambia huyu Nimrod huyu ati asiende State House, ati wao ndio wanampea laana, wanalaani Mheshimiwa Nimrod Mbai ati na watu wa Kitui East kwa sababu Nimrod ati ameenda kuwatafutia barabara ya Chuluni Zombe Mwitika Road, amefanya makosa. Sasa wewe ulikuwa na nafasi ya kuweka barabara kule kwako ukashindwa. Tafadhali wachia watu wa Kitui East kupitia kwa huyu Mheshimiwa Nimrod atembee kwa rais wetu wa Kenya aweze kuleta maendeleo katika Kitui East ambayo yao yalikushinda wewe mwenyewe. Na basi nimesikia huyo mtu anaitwa Suti Kombo ambaye tulivurusha, ati wakati alikuwa kwa kiti alisema Wakamba hawafai, hawana shares, wasipewe barabara, wasipewe maji, wasipewe mahospitali. Sasa nimesikia ati anasema wakati rais anaingia hapa hivi karibuni, ati msikaribishe yeye, ati muongwe, ati muitishe 2000 ndio muende mkutano ya rais. Nyinyi mnataka kuongwa ndio mwekewe lami? Mnataka muongwe ndio mpatiwe maji? Hiyo haiwezekani. Sisi tumesema tutafanya merry go round ya mambo ya maendeleo. Wao wanafanya merry go round lakini ya kukula chakula na kutusi wananchi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Thank you Kawaya. Kawaya ni senior kwangu, amechapa term tatu, mimi niko na ya pili. Si ni mdosi yangu? Your Excellency, kabla sijakualika kuna.